Sikunywake maji sana. Na kunywaka maji ya kuchangachanga na vitu vingine. Tangu kuzaliwa sikuinamishwa maji, sijawahi kupigwa sindano mwili wangu wa ugonjwa. Natafunaka majani sawa mbuzi na kuimeza. Sikunyweshwa maji ningali mtoto tangu kuzaliwa.
Jambo na karibu tena mtazamaji wa The JoFa Media. Kwa siku ya leo tumetembelea katika kijiji cha Kakomba. Mimi ni Elocho Lubwela Shandi Jepakson, na lengo kuu ya kuwasili mahali hapa, kuna mzee mmoja ambaye tangu kuzaliwa kwake bado hajakunywa maji, na mzee ambayo tumemtembelea kwa sasa kuna taarifa zinazosema kwamba ana miaka 72 tangu utotoni mpaka hivi bado yeye hajakunywa maji, na lengo kuu yetu sisi kuwasili katika kijiji hichi cha Kakomba, tu katika jiji la Baraka, manispaa ya Katanga, na punde tu tutakwenda kumuona mzee mwenyewe ili upate kumusikiliza, umuone na kile ambacho kilimpelekea yeye kutokunywa maji tangu kuzaliwa kwake. Utajitambulisha kwenye media yetu, majina yako.
Mi jina naitwa Sebenga Enoko Mwana Benga, ndio mimi.
Kwa leo tunapatikana hapa nyumbani kwako kufuatana na habari ambazo tumezisikia kwamba hapa kuna mzee mmoja ambaye ni ishara kubwa na maajabu hajawahi kutokea kabla ya tangu kuzaliwa kwake bado hajakunywa maji. Na sijui kwamba utaambia kwanza watazamaji wetu umezaliwa wapi na tarehe ngapi na mwaka gani na hivi uko na miaka mingapi?
Mimi nilizaliwa hapa Kakomba mwaka wa 1950 ndio nilizaliwa.
Tukihesabu haraka haraka hivi una miaka 70.
Niko na miaka 72 sasa,
Miaka 72.
na mbili kwa kuhesabu sasa.
Tokea mwaka wa 1950 na hivi miaka 72 umekwisha kunywa maji mara ngapi?
Mimi sikunywake maji sana. Na kunywaka maji ya kuchangachanga na vitu vingine, lakini ya maji ya kiu, sababu ya kiu sikunywake haya.
Sasa nini hasa, kwa sababu wengine wakati anapoisha anaenda shambani anatumia chakula, baada tu ya kazi za chakula yeye ana hamu ya kusikia ile hakunywe maji. Sijui kwako inatokea au vipi?
Mimi sikunywake, hata nikule vyakula kushamba sikunywake haya. Hata hapa kwangu sikunywake.
Sasa umezaliwa vipi mpaka ukose kunywa maji?
Ni Mungu tu mwenye alinifanya hivi. Tangu kuzaliwa sikuinamishwa maji, sijawahi kupigwa sindano mwili wangu wa ugonjwa, sijakunywaka vidonge mpaka hivi. Mimi nagonjwaka tu ugonjwa wa tumbo tu, diare na kuwasha, lakini natafunaka majani sawa mbuzi na kuimeza. Na ingine kutwanga tu, nachuja ile maji nachuja ile maji, natafuta chumvi ya nyumba yenyewe sijakulaka vyakula na weka mule tu, ndio dawa yenye natumiaka.
Sasa ni maajabu gani sasa ambayo inatokea? Wengi wanasema labda ni mazingira. Kwako unaweza ukasemaje?
Mazigambo hapana. Mimi tangu kuzaliwa hata chale chanjo chale sijafanyiwa.
Nikikuangalia mikononi mwako na Biblia hapo ni kitabu, sijui kama kitabu cha Mwenyezi Mungu hicho. Naona kama wewe ni mcha Mungu, sijui kama ndo shurti ambayo unapewa na Mwenyezi Mungu usinywe.
Sijui ni wazazi wangu wenyewe walifanya hivi, hawakuwa wananinyosha maji.
Sasa unaishi kivipi sasa hapa nyumbani kwako, wewe familia, gisa kunywe maji, unaishi
Naishi tu hivi yenyewe Mungu ananiweka tu nikale hivi.
sasa? Wakati mtu anakuletea maji kama vile jaribu kwako.
Nijaribu.
Ni jaribu.
Nilikwambia mimi nakunywa kafe ndio yenyewe nakunywaka sana kila siku asubuhi hivi nimesha kunywa kafe. Kuna kafe ya uchungu na kafe nawekaka sukari. Kama napenda nikunywa kafe yenye kuwekwa sukari na kunywaka. Kama nitakunywa uchungu tu sababu ya tumbo na kunywaka.
Ndio hivi yenyewe ninaishi.
Sasa tangu kuzaliwa mpaka hivi hujawahi kusikia kiu?
Sisi yake nilishakwambia siki yake kiu ya maji.
Mzee, najua kwamba wewe ni mzee wa kwanza na ni mshangao na maajabu sana ambayo tumesikia kwamba tangu kuzaliwa miaka 72 hivi haujanywa maji, na hilo kabisa ni jambo la kushangaza sana. Sijui sasa wakati unapoenda shambani na pamoja na mke wako pamoja na watoto unafanya kazi, hali hiyo kusikia kutokeza hapo shambani baada ya kufanya kazi.
Hata nilishakwambia hivi. Hata nibebe bido ya maji, babebe bido ya maji, bataimaliza wao wenyewe. Sitawaomba nipatie maji, niko nasikia kiu. Ndio asili yangu.
Asante sana mzee. Sasa hivi unaishi kivipi hapa Kakomba ambapo tunapatikana, maisha yako kwa leo kivipi?
Maisha iko hivi tu.
Kazi zingine zote zile za shamba bado kingaliki unapata ile nguvu ya kwenda shambani?
Nguvu za kutumika inatumikaka polepole tu, lakini nguvu zinishapunguka za kutumika sana. Na kuwa mdhaifu wa kiuno, sawa ya mshipa, nakuwa nauzi sana tu.
Sasa tangu uzaliwe mpaka hivi kuna watu wangapi ambao uko kama vile ambao hawanywi maji, ambao wewe unawajua?
Siwajui mimi, siwajuake.
Yaani wewe peke yako.
Ni mimi tu, lakini sijui wengine, labda wa mbali tu, sio wa karibu.
Sasa ukipewa neema sasa siku ya leo unakunywa maji bila tatizo yoyote, unaweza ukafurahia hiyo hali, sasa unaweza ukapendelea uendelee tu na hali ambayo unakutana nayo.
Hali ya namna gani?
Mungu akishakujalia leo anakupatia hamu ya kiu na unaanza kunywa maji, unaweza ukafurahi na uanze kunywa maji kama vile watu wengine.
Na Mungu tena hata nipatia yeye. Mungu hatanipa. Sinisha zeeka, nakuwa miaka 70.
Lakini hata wazee pia wanakunywa maji.
Walizoea kunywa, lakini mimi sikuzoea kunywa maji. Taanza kuikunywa na mimi nakuwa mzee.
Mpenzi mtazamaji wa The JoFa Media, nakuambia kwamba kijiji hichi cha Kakomba kinapatikana hapa Baraka, manispaa Katanga, na hii kabisa ni maajabu mwenyewe. Unaona mzee namna gani anavyojieleza kadiri gisi hali anayoipitia tangu kuzaliwa kwake mpaka hivi miaka 72 bado hajakunywa maji. Sijui kwamba baadhi ya familia yako, watoto wako, kuna wengine ambao wanaiga hali hiyo.
Hapana, watoto wanakunywaka na wajukuu wanakunywaka.
Na kuna mtu ambaye anakufanana katika ukoo wako.
Hapana, hakuna.
Sasa hilo binafsi kwako wewe ulipendezwa na hiyo hali aiza vipi?
Nilipendezwa. Ndio wazazi ndio waliacha wananibarikia usio unakunywa maji.
Hivyo wazazi wapo?
Walisha kufa zamani.
Kuna muda mrefu ambao wakati uliishi na wazazi wako haukuwaje kuwauliza kwa nini nyinyi mnakunywa maji na mimi mmekataza mimi nisinywe maji? Hili liliwahi kutokea kuwauliza?
Sikuwauli. Mama ndio alikuwa ananiambia ambia hivi. Baba yako alikataa mimi nisio na kunyesha maji tangu kuzaliwa.
Akumuuliza sababu kama ni ipi?
Ndio sijui kama ni sababu gani.
Na mama yako vile vile alikuwa anakunywa maji, baba yako anakunywa maji.
Mama alikuwa anakunywa, baba alikuwa anakunywa.
Wewe wamekukataza.
Mimi walikataza.
Sasa na wewe utakuwa kama vile nabii Asa. Kwa leo na kazi ya uchungaji wa kanisa au vipi?
Mimi sikuwake mchungaji wa kanisa, niko mshiriki wa kanisa.
Sasa kwa ambao wanakutazama muda huu kwenye media yetu, unaweza kuwa na kuongelea kuhusiana na hali ya matatizo ya kimaisha, namna unavyoishi mpaka leo.
Mimi ninaishi tu hivi. Niko na maisha ya taabu sasa. Ya taabu tu paka nilime. Ndio itapata franka.
Sasa una wake wangapi na watoto wangapi?
Mimi niko na mwanamke mmoja tu. Nilioa mwanamke mmoja, nilizaa watoto 10.
Watoto 10. Sijui kama wana
Watatu walikufa. Kuna baki watoto 7.
Watoto 7. Wote ni wanaume?
Niko Wanawake 5 na wanaume 2. Hivi niko na wajukuu 50. Wajukulusa wajukulusa 15. Ndio hivi.
Wajukuu 50.
Wajukuu 50.
Na wote wapo.
Wapo wote.
Sasa tofauti na haya ambayo tunaongea, mengine ambayo unaweza ukayaongeza sana, na watu ambao wanakunywa maji unaweza ukawashauri.
Mimi sitawashauria kitu sababu mimi siwezi kuwashauria kitu.
Sasa baadhi sasa ya ukoo wako, familia yako, kama kuna mtoto ambaye ameamua leo mimi nitakuwa kama vile baba, aidha nitakuwa kama vile babu na mimi sitakunywa maji, unaweza kuwa mshauri wa kumwambia kitu gani?
Mimi sitamshauria kitu. Yeye alizoea kunywa maji, sasa nitamshauria nini?
Amekataa sasa, anafikiria anakataa.
Mimi sikunyeshwa maji ningali mtoto tangu kuzaliwa. Ndio hivyo nikaishi hivyo tu. Wao walishazoea kunywa maji, tena watikataa namna gani?
Sasa kwa sababu wewe mzazi wako alikataza huyu mtoto asinywe maji, kwa nini wewe kukufikia na wewe kuambia watoto wako huyu mtoto gisa amezaliwa hivi?
Wazazi wangu waliokoka wakati kanisa ya IPMGB kuingia mu Babembe, ndio wakaokoka. Wakazania hivyo, labda ndio ukweli wa Mungu wa kutokunywesha mtoto maji na kuinamisha mtoto maji, na kupeleka mtoto kwa mganga. Ndio hivi.
Sijui baba alikuwa anaitwa nani na mama pia?
Alikuwa anaitwa Enoko Binga.
Na mama naye alijulikana kwa jina gani?
Kabisha Mwaliasha.
Asante sana mpenzi mtazamaji wa The JoFa Media, peke yako mmemsikiliza mzee, huenda atakumbusha tena jina kwa mara ya mwisho. Majina tena mzee?
Jina langu Sebenga Enoko Mwana Binga. Ndio jina.
Sebenga Enoko Mwana Binga.